Yes, bana, mara baada ya kikosi cha Young Africans kupata sare ya goli 1-1 ugenini dhidi ya Medeama ya Ghana, moja kati ya swala ambalo lilikuwa linazungumzwa sana ni kuhusiana na Yanga kunyimwa goli katika ule mchezo, goli ambalo lilifungwa na Nickson Kibabage katika mchezo ule na mwamuzi kulikataa. Sasa klabu ya Young Africans imetinga ndani ya shirikisho la kabumbu barani Afrika kulalamika kuhusiana na swala hilo la wao kunyimwa goli kwenye mechi dhidi ya Medeama, mechi ya tatu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Karibu sana tuzungumze kuhusiana na hili, nitakujuza fika kuhusiana na kile ambacho Young Africans wamekifanya, lakini kumbuka kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, kule jina ni moja tu la VOT_media, ili kila kitu kiweze kwenda vizuri na ufahamu nini ambacho kimsingi kinaendelea kujiri katika medani za kimichezo. Mara baada ya sare hiyo ya goli 1-1 dhidi ya Medeama, uongozi wa klabu ya Young Africans umeliandikia barua shirikisho la soka barani Afrika CAF kulalamika kuhusiana na uamuzi mbaya ulioonyeshwa na mwamuzi alichezesha mchezo wao wa siku hiyo, wakaambulia sare. Kama unakumbuka mzuri, pia Nickson Kibabage kwenye huo mchezo alichezewa madhambi ambayo yalikuwa yanaonekana dhahiri kwamba mchezaji alicheza madhambi, alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu ya moja kwa moja, lakini mwamuzi alimwonyesha kadi ya manjano kwenye huo mchezo, kitu ambacho kimetengeneza sintofahamu hasa kwa upande wa mashabiki wa klabu Young Africans, lakini pia viongozi na wachezaji pia kuelewa kwa nini maamuzi yalikuwa katika mlengo huo. Sasa mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu ya Yanga Rogers Gumbo alikiri kuandika barua ya malalamiko kwenda CAF. Anasema kwamba ni kweli tumepeleka barua ya malalamiko kwa CAF kutokana na kuwa na ushahidi wa matukio ambayo ni wazi hatukutendewa haki, ambayo ni pamoja na rafu ambayo mchezaji wetu Nickson Kibabage alichezewa na mchezaji wa Medeama ambaye alistahili kuonyeshwa kadi nyekundu, lakini mwamuzi akufanya hivyo na kumwonyesha kadi ya manjano. Lakini pia kuna tukio la bao letu alale ambalo Kibabage alifunga, lakini refa akalikataa akiwaaminisha watazamaji na wachezaji kuwa waliotea, hivyo sio bao sahihi. Lakini baada ya kulitazama kwenye video tumebaini ni uonevu tu, tumewaandikia ili wajue nini cha kufanya, kwa sababu matukio kama yale yananyima timu yake ya kupata ushindi na kuipa nyingine matokeo ambayo kimsingi hayakustahili. Hiyo ni kauli ambayo imetolewa na mwenyekiti wa kamati ya mashindano ya klabu Young Africans Rogers Gumbo akizungumza kuhusiana na wao. Amethibitisha kwamba rasmi wao wamepeleka barua moja kwa moja kuelekea pale kwa shirikisho la soka barani Afrika. Barua ilifika kule, kwa hiyo wao wamelalamika kuhusiana na maamuzi ambayo kimsingi yamefanyika, akiyataja kwamba si maamuzi fair kwa upande wao na yamewanyima alama tatu muhimu. Miguel Gamondi pia wakati timu inawasili Jumapili, naye pia alizungumza kwamba ni kweli walistahili kurejea nyumbani na ushindi. Ni kama mwamuzi hivi aliwaminya kwenye mchezo husika. Mimi naitwa Nodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, endelea kwa sisi VOT Media. Tumechangamka mara zote, vitu vyote vizuri vya ndani chumbani, sebleni, vya mapambo vya kupendezesha chumba na sebule yako, basi vinapatikana kwa Mama Sabrina Fashion. Wako mtaa wa Kaluta, jiji la Miamba, jiji la Sato na Sangara, jiji la Mwanza. Unapata kila kitu, duvet, mashuka, blanket unapata pale, mazulia, lakini pia mito, vyandarua na vitu vingine kama hivyo, ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bie, yanakuwa safi kabisa. Asante, uwe na wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo, sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.